Wengi wamekuja kukupa pole kwa msiba ulioupata. Wewe ni miongoni mwa vijana ambao ni mfano. Mimi wakati naanzisha Manara TV nilikufuata, nikakuomba unisaidie. Hukuwa mchoyo, ulinipatia watu, ukanipa miongozo, ukanisaidia na unaendelea kunisaidia bila choyo. Hata namna ya kuwalipa wafanyakazi wewe ndio ulionipa miongozo. Na sikuwa namfahamu vizuri sana Zuchu, lakini leo nimepata taarifa kidogo, nikasema binadamu wakati mwingine tunaishi katika namna tofauti. Nyumba ambayo naishi, mwenye nyumba wangu akanambia, unajua kwamba Zuchu alikuwa akiishi nyumba ile pale ndogo kwa miaka mingi. Yaani ninapoishi leo ndipo alipokuwa akiishi marehemu. Bahati mbaya tulikuwa tunafahamiana, tunaonana tu katika event tofauti tofauti, lakini wasifu wake unaonyesha alikuwa kijana mwema, na kama ilivyoelezwa katika maelezo, alikuwa ni nadhifu na mtanashati na ameacha alama. Sisi wajibu wetu ni kuchukua yale mema kuyaishi, kuchukua mazuri yake kuyaishi, kuchukua matendo yake na kazi zake kuzifanyia kazi, hasa kwa wanahabari ambao tumebakia. La kuongeza sina, ila kwa niaba ya familia yangu, kwa niaba ya Manara TV, tunawapa pole sana. Neno la Bwana lihidimiwe. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Shukrani. Lakini pia wengi wamekuja kukupa pole kwa msiba ulioupata. Wewe ni miongoni mwa vijana ambao ni mfano. Mimi wakati naanzisha Manara TV nilikufuata, nikakuomba unisaidie. Hukuwa mchoyo, ulinipatia watu, ukanipa miongozo, ukanisaidia na unaendelea kunisaidia bila choyo. Hata namna ya kuwalipa wafanyakazi wewe ndio ulionipa miongozo. Na sikuwa namfahamu vizuri sana Zuchu, lakini leo nimepata taarifa kidogo, nikasema binadamu wakati mwingine tunaishi katika namna tofauti. Nyumba ambayo naishi, mwenye nyumba wangu akanambia, unajua kwamba Zuchu alikuwa akiishi nyumba ile pale ndogo kwa miaka mingi. Yaani ninapoishi leo ndipo alipokuwa akiishi marehemu. Bahati mbaya tulikuwa tunafahamiana, tunaonana tu katika event tofauti tofauti, lakini wasifu wake unaonyesha alikuwa kijana mwema, na kama ilivyoelezwa katika maelezo, alikuwa ni nadhifu na mtanashati na ameacha alama. Sisi wajibu wetu ni kuchukua yale mema kuyaishi, kuchukua mazuri yake kuyaishi, kuchukua matendo yake na kazi zake kuzifanyia kazi, hasa kwa wanahabari ambao tumebakia. La kuongeza sina, ila kwa niaba ya familia yangu, kwa niaba ya Manara TV, tunawapa pole sana. Neno la Bwana lihidimiwe. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Shukrani. Lakini pia wengi wamekuja kukupa pole kwa msiba ulioupata. Wewe ni miongoni mwa vijana ambao ni mfano. Mimi wakati naanzisha Manara TV nilikufuata, nikakuomba unisaidie. Hukuwa mchoyo, ulinipatia watu, ukanipa miongozo, ukanisaidia na unaendelea kunisaidia bila choyo. Hata namna ya kuwalipa wafanyakazi wewe ndio ulionipa miongozo. Na sikuwa namfahamu vizuri sana ZUCH, lakini leo nimepata taarifa kidogo, nikasema binadamu wakati mwingine tunaishi katika namna tofauti. Nyumba ambayo naishi, mwenye nyumba wangu akanambia, unajua kwamba ZUCH alikuwa akiishi nyumba ile pale ndogo kwa miaka mingi. Yaani ninapoishi leo ndipo alipokuwa akiishi marehemu. Bahati mbaya tulikuwa tunafahamiana, tunaonana tu katika event tofauti tofauti, lakini wasifu wake unaonyesha alikuwa kijana mwema, na kama ilivyoelezwa katika maelezo, alikuwa ni nadhifu na mtanashati na ameacha alama. Sisi wajibu wetu ni kuchukua yale mema kuyaishi, kuchukua mazuri yake kuyaishi, kuchukua matendo yake na kazi zake kuzifanyia kazi, hasa kwa wanahabari ambao tumebakia. La kuongeza sina, ila kwa niaba ya familia yangu, kwa niaba ya Manara TV, tunawapa pole sana. Neno la Bwana lihidimiwe. Asanteni sana kwa kunisikiliza, shukrani. Lakini pia wengi wamekuja kukupa pole kwa msiba ulioupata. Wewe ni miongoni mwa vijana ambao ni mfano. Mimi wakati naanzisha Manara TV nilikufuata, nikakuomba unisaidie. Hukuwa mchoyo, ulinipatia watu, ukanipa miongozo, ukanisaidia na unaendelea kunisaidia bila choyo. Hata namna ya kuwalipa wafanyakazi, wewe ndio ulionipa miongozo. Na sikuwa namfahamu vizuri sana ZUCH, lakini leo nimepata taarifa kidogo, nikasema binadamu wakati mwingine tunaishi katika namna tofauti. Nyumba ambayo naishi, mwenye nyumba wangu akanambia, unajua kwamba ZUCH alikuwa akiishi nyumba ile pale ndogo kwa miaka mingi. Yaani ninapoishi leo ndipo alipokuwa akiishi marehemu. Bahati mbaya tulikuwa tunafahamiana, tunaonana tu katika event tofauti tofauti, lakini wasifu wake unaonyesha alikuwa kijana mwema, na kama ilivyoelezwa katika maelezo, alikuwa ni nadhifu na mtanashati na ameacha alama. Sisi wajibu wetu ni kuchukua yale mema kuyaishi, kuchukua mazuri yake kuyaishi, kuchukua matendo yake na kazi zake kuzifanyia kazi, hasa kwa wanahabari ambao tumebakia. La kuongeza sina, ila kwa niaba ya familia yangu, kwa niaba ya Manara TV, tunawapa pole sana. Neno la Bwana lihidimiwe. Asanteni sana kwa kunisikiliza, shukrani.